Nta bakomoka mu miryango ya hano bafite abana bari mu byihebe wenda ku buryo baramutse baje babahishira?
Então foram raptados através de lá mesmo Palma e foram.
Piga bunduki moja, piga ya pili mpaka ya tatu, kwa haya matatizo. Chuo nyumba moto, chinja kuku, chinja mbuzi.
Katika kufika kwa watu wa Rwanda, jeshi la Rwanda ama rais kupeleka uwezo wake, kweli rais wa Rwanda, mimi kila ninapokaa nakumbuka rais wa Rwanda. Rwanda inatusaidia sana. Alhamdulillah.
Reka tubahe ikaze inshuti bakunze ibiganiro byacu bitandukanye. Tuvuye Palma twinjiye mu kindi giturage ahari wavuga ngo higanje umuco wa Isilamu, aho usanga abagabo bicara ukwabo, abagore bakaba bari ukwabo, nubwo cyaba ari igikorwa cyabahuje. Ikindi kintu kigaragara muri ibi bice bya Palma n'ahandi ni uko igitangaje muri byo, abana b'abakobwa ku myaka 12 ngo hari imihango babakora yerekana ko bageze igihe cyo gushaka, kuko ugejeje imyaka 18 atarashaka biba byitwa ko yagumiwe nk'uko tubyita mu Kinyarwanda. Ni ukuvuga ngo ungana nanjye akwiye kuba afite abuzukuru, mu by'ukuri yarashyingiye nawe. Rero tugiye gutembera hano aho tugiye kuganira n'abaturage ba hano. Turashaka kumenya ubuzima bwa hano bakora iki. Baravuga ko bwiganje mu guhinga no kuroba, ariko amakuru yandi aragaragaza ko abaturage ba hano biganje mu kuroba, guhiga, kuko iyo ugenda mu giturage aho uca hose biragoye ko wabona imirima minini irambuye. Mu rero tugiye kugira urugendo ruri hano, turifuza kuza kugirana ikiganiro n'umuyobozi wa hano kugira ngo atubwire imibereho y'abaturage ba hano, uko ubuzima bwa hano buteye, uko abaturage ba hano bakora ibishoboka byose ngo babashe kwiteza imbere muri rusange. Ndacyari Scovia Mutesi, ndacyari muri Mozambique, namwe turabashimira ko mukomeza kubana natwe mu biganiro bitandukanye.
9 mwezi wa pili na 2021 majira ya saa 9 ya jioni. Nasikia? Tarehe 9 na 2021 majira ya saa 9 ya jioni walipoingia magaidi hapa. Walipoingia magaidi hapa wametukuta watu hatuna habari, hatujui nini wala nini wala kitu gani. Kapiga bunduki moja, piga ya pili mpaka ya tatu, kwa haya matatizo. Kweli watu tukagawana njia. Mwingine akaenda njia hii, mwingine akaenda njia hii, mwingine akaenda njia hii, mwingine akaenda njia hii. Kila mtu alipo mwanawe kumkusanya safari. Kwa hiyo wakimbilia mapolini humo, mwingine akimbilia baharini huko, kaenda kavukia kisiwa cha Swavu huko. Mwingine kabidi bado tu tupo mapolini mule. Mpaka siku ya Jumamosi wanazidi kuendelea sasa kutia majumba moto. Unaona? Kichwa jumba moto, chinja kuku, chinja mbuzi. Kama walikuta fedha majumbani wamelambalamba, majumba yote yametia moto, hakuna nguo, hakuna nini. Ghasia zikaingia, vurumashi, vita imeingia. Basi kabidi sisi hatuna jinsi, bado tumesangana, tumeemwa tu. Bahati mbaya akauawa kijana mmoja alikitokea boda. Baada kufika hapa yeye hakuelewa nini kinachoendelea. Wakanchinja pale sokoni pale, wakamkuta kijana vile vile pale alikuwa hana uwezo wa kulamalama, wakampiga pale pale akafa hapo. Unaona, siku ya pili yake hii ndo wakachinjwa watu wawili, ilikuwa wanagema pombe huko, wakawachinja hapo hapo. Halafu siku hiyo ya pili yake hiyo hiyo wakatoka wakaenda mpaka mashambani huko, wakawakuta watu kule, wakawatimusha, wakanchinja mtu mmoja. Ndio wakaenda katika vijiji vingine.
Sasa wanasema wanachinja watu, wanasema kuua watu kwa jua nini?
Hilo suala sisi hatuwezi kulijua, tumeona tu tunachinjwa, tunauawa, tunaadhibishwa. Hiyo siri kama wananchi hatuwezi kuijua. Tatizo hili limetokea wapi na sababu yake ni nini, hatuwezi kujua.
Mbona watu wamoja wanasema ni shida ya kusema huyu si Muislamu ni mkafiri, huyu ni nini? Ni hiyo kweli?
Sio kweli. Hii vita sio ya Uislamu. Kwa sababu hawakufa Waislamu peke yao, hata makafiri wamekufa. Ndio tuliposhangaa hapo kusema kwamba hii wanasema kwamba labda ni jihadi sijui, kwa sababu walisema kwamba baadaye kutatokea haya sijui kufanyaje, lakini sisi tumejua moja kwa moja kwamba huu ni ulongo, si kwa sababu ya Waislamu au ni vita ya Kiislamu. Hakuna vita ya Kiislamu aliyepanga Mwenyezi Mungu bado, sio sasa hivi. Huu ni ujambazi.
Sasa hao wanakuja hapa wamefanya hiyo vita yote ni watoto wa hapa, wametoka nje ya Mozambique ba?
Hao watoto wanaofanya fujo asilimia nyingi sana ni watoto wa Msumbiji hii, alafu kwa eneo hili mkoa huu wa Cabo Delgado. Lakini katika kijiji chetu hiki cha Kionga, kwa mtoto aliyezaliwa hapa na akadumu hapa hakuwepo katika ushirikiano wa swala hili. Labda kama alidumu sehemu nyingine huko ndo akachukua mawazo hayo, kweli unaweza kuwajua kama ni watu wawili au watatu ndio wale waleta wao hapa. Manake ilikuwa kila sehemu wanatoka watu na kila sehemu nasema kwamba mimi nilikwenda kwenu na inabidi na mimi lazima niende kwenu nikafanye fajila. Lakini kwa hapa Kionga ili jambo hatukushiriki kwa watoto wale kulia hapa mpaka kufika Makasadaya. Ni watoto ambao walizaliwa hapa wakaenda miji mingine wakajifundisha masuala hayo. Lakini sio watoto wa hapa hapa tukushiriki.
Okay. Sasa nataka kujua leo wasirikali wa hapa wanasaidia nini watu wa hapa kufanya kazi, kutafuta watoto kwenda shule, wamesaidia nini sasa after hiyo vita?
Hiyo vita kwa msaada labda si kutupa nini nini nini, serikali bado haijawa na uwezo. Ila sasa siasa tu wanayetupa wananchi, unajua baada ya hapa hapa nachobidi tunataka tufungue shule, kweli kafunguliwa shule, unaona. Kinachosaidiwa sisi hapa ni makampuni. Nisaidia chakula, ni sijui kwa nguvu ya serikali vile vile inafanya mipango huko na serikali ikabidi wana hapa watusaidia chakula. Tunashukuru tunapata kula.
Unapata kula. Watoto wanaenda shule tena?
Na watoto wanaenda shuleni hakuna matatizo.
Wanasema warembo wa hapa wametoka shule ni watoto wanaenda kutafuta babwana, ni kweli?
Sio kweli. Sio kweli.
Wanawelewa ni miaka ngapi?
Hapa wanaelewa, yeah. Serikali inatueleza kwamba mtoto kuolewa ni miaka 18. Kuanzia miaka 18 ndipo mtoto anaolewa. Hiyo ni amri ya serikali. Iliyopo.
Lakini ya watu wa hapa ni ngapi? Hiyo ni ya serikali. Sasa nataka kujua ya wapi.
Kidini, dini alafu kwa miaka ya zamani miaka 14 wakati huo mtoto alikuwa amekomaa, sio sasa hivi.
Kidini.
Unaona? Lakini ilikuwa kuanzia miaka 14 anaolewa kwa miaka hiyo ya zamani. Lakini sasa hivi miaka 14 mtoto hawezi kuolewa.
Sasa kwa dini miaka ni ngapi sasa?
Ni hiyo hiyo 14.
14. Aha. Kwa serikali ni 18.
Serikali inataka miaka 18. Na inatuelimisha kwamba tuwaozeshe watoto kwa miaka 18.
Nataka kujua bwana wa hapa huko warembo ngapi?
Warembo wazuri. Mabwana wa hapa wote ni
Ni bwana mmoja hapa huko ngapi? Wa mwanamke.
Kuolewa. Sisi katika dini inatueleza mpaka wanne ukiwa na uwezo. Wanne uwe na uwezo, lakini sio uwezo wa kununulia chakula au uwezo sio kufanya jakundo. Uwe na uwezo kufanya kazi. Wakati anapotaka yule pesa, sasa hivi nataka niongee na mume wangu, basi uwe na uwezo.
Wewe uko ngapi? Uko?
Mimi mbili tu.
Mbili?
Wako wawili tu.
Mbona ni Umeshindwa?
Na sasa nimeshindwa. Tutakukuta hapa.
Haya. Umeshindwa?
Nimeshindwa.
Kweli.
Unaona? Kwa sababu anaweza kunieleza. Wakati ule mimi sipo tayari. Maana kwanza afya imekwisha. Unaona? Mpaka mwezi kwa siku moja. Mwezi kwa siku moja. Sasa mwezi kwa siku moja mwanamke hawezi kukaa. Na yule nguvu anayo.
Hakuna nguvu. Inshuti bakunzi rero, ngira ngo bamwe mu babasha kumva Igiswahili nubwo n'icyanjye ari gike, ariko uyu mugabo n'umugore we muri uru rugo baravuga ibyago bagize, aho uyu mupapa we anavuga ko mu gihe habaga hano imirwano, umuryango we n'abandi bantu benshi batandukanye bapfuye, abandi barahunga, n'ubu hari abatwawe mu mashyamba n'ubu bataragaruka. Mu by'ukuri wavuga ngo ni ubuzima butoroheye abaturage batuye aha nyuma y'uko iyi mirwano ibaye. Ngira ngo mwumvise umuyobozi nakwita ni nk'umuyobozi w'akagari wa hano, arasobanura uko itariki batereweho, amasaha baziyeho, ibyo bahageze bagakora, kurasa abantu n'ibindi bitandukanye. Bwari ubuzima bugoye abaturage bari hano. Mu marangamutima y'umugabo uri hano ntatinya kuvuga aranguruye ko ashimira Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Perezida w'iki gihugu Nyusi kuba barafatanyije, akanavuga ati n'Imana yagize neza kuko yakoresheje perezida wacu akabona uwo asaba inkunga yo kudutabara kandi bakadutabara. Akavuga ati nubwo kubona icyo kurya bigoye nk'uko uyu mubyeyi abivuga, kubona icyo bagaburira abana, afite akawunga ariko ntashobora kubona imboga. Hari byinshi batakaje, ngira ngo basobanuye ukuntu iyi nzu yari irimo amabati agiye kubaka, ibikoresho bitandukanye, baraje bariba ibintu byose barabitwara.
Ariko nubwo wumva ubuzima uyu munsi urabona ko busa nkaho bwagarutse, barashima Imana ko bagihari. Kandi koko twese nk'Abanyarwanda n'abandi bakurikira ururimi rw'Ikinyarwanda bankurikiye ndetse bashobora no kumva Igiswahili, twese tuzi icyo intambara ivuze, tuzi ubwicanyi mu baturage icyo bivuze. Uyu munsi kuba abaturage bashobora kongera kurema isoko, kuba bashobora guhura ari benshi nk'uku, bifite icyo bisobanuye mu buzima bw'aba baturage. Reka rero inshuti bakunzi tubahe akanya abazi Igiswahili kitangana n'icyanjye, urabona mba nzi iki cyakupanda na kuteremuka, ariko ndirwanaho kugeza ubwo tubonye amakuru mu buhamya bw'uyu mugabo bwuzuye amarangamutima y'ibyago yagize, ariko hakazamo no gushima ko uyu munsi agifite ubuzima, ndetse umugore n'abana be barindwi bose bakiri kumwe hano bakiri bazima. Ndabashimiye, reka dukomeze dukurikire uko iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi kiri bugende.
Mimi naitwa Mohamed Ahmadi maarufu Majeje. Kuanzia hapa wilayani, mkoani najulikana jina la Majeje zaidi.
Oh, okay. Yeah.
Majeje.
Bwana Majeje, Nataka utuambie hapo umeona kupata chakula, mama nasema ni shida, watoto kwenda shule hakuna chakula ni shida.
Ndio.
Sasa we bwana wa nyumbani, lazima usaidie familia.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unasaidia nini? Tupate chakula.
Mimi kwa ukweli kitu cha kwanza ninachokisema, nilihangaika sana. Yaani hata ubongo ilikuwa ufanye kazi vizuri. Katika matatizo ya vita ya magaidi, ikabidi mimi na familia yangu wote tupo kwenye mateso makubwa. Wengine tumewakosa, wengine wamekufa, wengine wamechukuliwa wako mapolini mpaka sasa hivi bado hawajaonekana. Lakini kwa kushukuru kwa Mungu wetu, tunashukuru kwa sana kufika kwa jamaa zetu wa Rwanda. Rais wa Rwanda tunampa pongezi kubwa sana. Moja, ninachotoa pongezi kwa rais wa Rwanda kukubaliana na mazingira ambayo yametukuta sisi watu wa Msumbiji hii, hasa kwa mkoa wa Cabo Delgado. Tunashukuru sana kufika wa Rwanda, wakaziwia zile ghasia ambazo tulizokawa nazo, na mpaka sasa hivi tunapata tunachokiokota, tunaweza kutafuna, usingizi tunapata kidogo. Tunashukuru sana kwa Mungu. Tena awasaidieni kwa sana kwa sana, kwa kila aina awasaidieni ili muzidi kuungamana pamoja na sisi, na tupo pamoja. Na ninasema mimi peke yangu, lolote kama naweza kuliona ambalo lipo tofauti katika taifani humu, katika kijiji changu, mimi nipo tayari kuripoti sehemu yoyote inayohusika kwa upande wa serikali. Na upande wowote nitakao upata kwamba nipate kuwasiliana, nipo pamoja na hayo. Mimi Majeje nasema hilo, na ninazidi kumwomba Mungu azidi kuwapeni nguvu, azidi kuwapeni moyo, awafanyeni wepesi kwa kokote mtakaolisikia lolote baya, basi mulizingatie na lifanike. Hilo ndo naloomba kwa Mungu, mpaka kumuombeni nyinyi, na mnamuomba rais wetu wa Rwanda azidi kuwepo na umoja na taifa la Msumbiji na Rais Nyusi.
Sasa Rais Nyusi anawasaidia nini kupata amani ya hapa?
Mimi ninachokishukuru kwa Rais Nyusi kutia sahihi ya mkataba ya kuja wa Rwanda kuja kutusaidia kuhusu ghasia, ndio kitu cha kwanza ninachomshukuru Nyusi. Sina mengi ya kumshukuru.
Asante baba.
Kwa sababu naiona kwamba amani inatujia kidogo kidogo, ingawa bado hakujanyamazika kabisa kuwa amani ya kuzidi, lakini kwa sasa hivi tunakuja kwenye hali ya ubinadamu. Basi watu wa porini waliokuja kutufanyia ugaidi walitoka walikotoka. Hatuwezi kusema kwamba wametokea sehemu kadhaa. Sisi tumeona tayari tu tumeingiwa na kufanyiwa mambo mabaya. Sisi tukatoka mji wote, hakukuwepo hata mtu mmoja wa kijijini hapa. Wakabaki wao, wakawepo kwa masiku mengi. Hata mimi kwa siku ya tatu Mungu alinipa hatua ya kuja mjini hapa. Nilitoka huko shambani niko kao, nikaja, nikavuka, nikaja mpaka nyumba hii. Nikakuta hii nyumba imefunguliwa huku, imefunguliwa kule. Humu ndani mlikuwepo vitu vya kufaafaa, hakuna. Unaona eh? Paliwepo bati. Maana ilikuwa Nilisimamisha hapa bati mpya.
Na mabati wametosha.
Ilikuwa nijenge. Ilikuwa nijenge. Bati zile zote zimechukuliwa. Mimi nika muda tu moyo kanipa nirudi. Kumbe ninapokuja hapa kujengea nyumba hii, kumbe magaidi bado wapo. Ilikuwa wanakaa kule mwanzoni kwa kuingilia Kionga. Basi kumbe wapo.
Sasa mimi roho ikanituma kwamba nirudi, nikarudi kwenda shambani. Nikakaa tena siku 3, siku ya 4 nikaja. Sasa mpaka siku ya 7 wakaenda Kilindi, wametokea hapa. Siku nyingine wakatoka wakaenda boda, wametokea hapa. Hapa hapa. Basi wakafanya ghasia zao mpaka walipomaliza Kilindi, wakamaliza nani na moto, ndio wakaja hapa, wakajipanganya, wakaondoka. Basi ikabidi nini, sisi tunaiba, tunakuja tunapata madafu. Wallahi jamani, tafadhali, tumetabika binadamu. Mimi ni nyumbani pangu huko shambani kwangu hapo nilikuwa na watu 32. Watu 32 nilichokila nao sikijua. Ina maana kuchuma majani, kuponda, kuweka jikoni, kutafuna. Wallahi na hapo kutafuna, mtu anatafuna majani. Hakuna hata kitu. Basi tukaenda hivi hivyo, ndo tunakuja tunapata madafu, tunakwenda tunakunywa madafu. Tunakuja tunaangusha madafu, tunakwenda kula madafu mpaka kunyamazika kabisa. Ndio katika kufika kwa watu wa Rwanda, jeshi la Rwanda ama rais kupeleka uwezo wake, kweli rais wa Rwanda mimi kila ninapokaa nakumbuka rais wa Rwanda. Hata rais wangu naweza kusema alhamdulillah vile vile, kwa sababu yeye ndiye ameomba. Ameomba kwamba asaidiwe, na ikawa Mungu amekwenda kumpa kitu cha kweli cha kutusaidia, na kweli Rwanda inatusaidia sana. Alhamdulillah.
Amina.
Asante. Mungu azidi kuwajalieni.
Amina.
Muwe na jitihada na Mwenyezi Mungu atawafanyisheni wepesi inshallah. Sina zaidi.
Aha, Komanda, turagira ngo mutubwire hano uyu munsi umutekano umeze ute w'abaturage?
Então, comandante, queremos que vocês nos falem como é que é a situação da segurança aqui.
Em termos de segurança aqui em Quionga, por enquanto não há problema.
Mu bijyanye na security kugeza uyu munsi nta kibazo.
Hanyuma hano habaye ubuzima bw'abaturage, baravuga ko bashonje. Se hari ibindi byaha bigaragara byo kwiba, byo gusubira mu mashyamba gushaka ibyo barya, kuko ubuzima bavuga ko bubagoye kubona ibyo kurya?
Então, aqui aconteceu guerra com a forma que nós conhecemos. Será que existe as pessoas que roubam porque a vida é difícil, como as pessoas que estão a sair nas matas, que estão a sair de onde que eles estavam a fugir?
Em termos de roubo, aqui não existe, quase não é lá muito essas coisas de roubo. Às vezes as pessoas têm medo de entrar em casa do outro, porque se baixa entrar eles descobrem logo. Então essas coisas de roubo é um pouco difícil aqui.
Nta bujura buri hano kubera ko nta muntu utinyuka kwinjira mu nzu y'undi, kuko iyo yinjiyemo bihita bigaragara, ntabwo rero bashobora kwinjira mu mazu y'abandi ngo bajye kwiba.
Barya iki se? Kuko ubu kiragaragara ko ntibahinga, baravuga ko bashonje, nabo ubwabo barabyivugira. Abaturage ba hano barya iki?
Então, o que eles comem? Se eles falam que tem fome, não tem comida, ele come o quê?
Não, eles vão à machamba, vão à pesca, conseguem peixe, vendem, outros fazem caril. Na machamba conseguem lá mandioca, mandioca seca. Eles se alimentam assim mesmo. Às vezes, quando tem apoios, esse PMA apoia um pouco, apesar que não chega, mas eles também apoiam um pouco em termos de comida.
Abaturage hano bajya guhinga, bakajya no kuroba. Ikindi hari igihe NGOs zibafasha zikabaha ibyo kurya. Ubwo rero muri rusange hano ni ibyo bikorwa bakora kugira ngo babashe kubona ibyo kurya.
Hari ubwo ibi byihebe bikibatera wenda ku buryo abaturage bashobora kugira ubwoba bakabyuka, cyangwa kuva byahunga ntabwo biragaruka?
Será que terrorista ainda ataca vocês ou desde o dia que fora nunca voltaram para atacar Quionga?
Já desde que foram, ainda não voltaram a querer atacar aqui não, ainda.
Kuva igihe bahungiye ntabwo bari bongera kwataka hano muri Quionga.
Nta bakomoka mu miryango ya hano bafite abana bari mu Mu byihebe wenda ku buryo baramutse baje babahishira?
Não tem as pessoas, as famílias que tem as crianças que pode ter e estar no terrorista agora.
Não, aqui só o que me falaram quando eu cheguei aqui são duas crianças, mas também não foram apanhadas aqui. Estavam em Palma, ficavam em Palma, estavam a estudar lá. Então foram raptadas através de lá mesmo, Palma, e foram. Mas aqui não houve ninguém que foram.
Igihe yageraga hano bamubwiye ko hari abana babiri bafashwe, ariko ntabwo bari abari hano muri Kiyonga, ahubwo bari aba Palma hariya mu mujyi, babafashe igihe bari bari ku ishuri, babatwarana n'ibyihebe.
Reka rero inshuti bakunzi twabanye mu biganiro byacu ko twasuye abantu, ngira ngo uyu ni komanda wa polisi muri iki gice, arasobanura uko abaturage hano bameze, nubwo ubuzima bugoye kubona ibiribwa nk'uko abaturage babitubwiye, ariko komanda wa polisi aravuga ko hari imiryango itari iya leta iherereye muri ibi bice irimo kuza igafasha abaturage kugira ngo babashe kubona icyo kurya, ariko nabo bakajya guhinga no kuroba. Mu by'ukuri wavuga ngo ubuzima bwaragarutse ukurikije uko abaturage bangana batya bahari ahantu bavuga ko ibyihebe ariho byateye birasa n'ibindi, birasobanura ko mu by'ukuri ubuzima butangiye kugaruka, ariko uko iminsi izagenda ihita ariko ubuzima buzagenda buza. Reka rero inshuti bakunzi twabanye tubashimire, hanyuma tubifurize gukomeza gukurikira ibiganiro byacu. Turacyari muri Mozambique, ku munsi w'ejo n'indi minsi ikurikiye turacyabaha amakuru atandukanye mu bice bitandukanye. Ndacyari Scovia Mutesi, tunabashimira kandi nanone abafatanyabikorwa bacu beza barimo icyo kunywa gifatika, aho buri wese twavuga ngo abantu bamwe mu rugero, kandi kunywa ntabwo ari uko tunywa izitubuza ubuzima, ariko turabashimira ko mukomeza kudushyigikira. Ni bamwe mu baterankunga bacu beza kugira ngo tubagezeho inkuru nk'izi zikomeye hirya no hino. Mu minsi mikuru nk'iyi turizera ko ka kokuteri kazaba kabamereye neza hirya no hino, ibikorwa bitandukanye by'abafatanyabikorwa bacu ndetse n'abandi bari hirya no hino. Tuberetse uko ubuzima uyu munsi buhari, ariko mugenzi wanjye ku buhanga bw'ibyuma araza kudufasha kutwereka ubwo uyu mujyi wari urimo ibyago, navuga ngo ibyihebe bikigera hano, ukuntu abaturage bari barataye hano, ubuzima bwaranze kugaruka. Ariko uyu munsi iyo urebye ukuntu abana bakina, ukareba abaturage bahura bakajya impaka, biravuga ko ubuzima mu by'ukuri burimo kugaruka. Ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza. Ndacyari Scovia na mugenzi wanjye.